Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamhusu mama watano, Zarina Hassan, Zari The BossLady, pamoja na mpiga picha wa Diamond Platnumz, Mr. Lukamba, Official Lukamba. Ni kama kuna vita fulani vinaendelea kati ya Zari na Lukamba ambayo ni kama vile Lukamba ameweza kutibua watu, tukasema kwamba kwa nini unamsema Zari wakati huu? Ni kwa sababu ameshaachana na bosi wako au inakuwaje? Lakini wakati huo huo Zari ameweza kumtumia Diamond dongo fulani vikali, kumpiga dongo, kumwambia kwamba asingeweza kumuish birthday kwa sababu ni kama vile hana sababu yoyote ya kuweza kumuish birthday. Yaani Zari ni kichomi. Unajua kuna wanawake wengine, yani watu wanasemaga kwamba ni Zari sijui kwa nini, yani hawezi kuacha kumzungumzia Diamond katika mdomo wake. Yani kuna muda anaandika kitu unajua tu hapa kamlenga Diamond, lakini ni bora labda angekaa kimya, angenyamaza kwa sababu birthday ishapita kitambo. Birthday ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10, leo tuko tarehe 6 na hili jambo amelifanya jana tarehe 5. Sasa unakuwa unashangaa kwamba siku tatu mbele unakuzungumzia jambo la nini? Si bora ungekaa kimya kwa sababu tayari birthday imeshapita. Wewe hata ukizungumza hakuna mtu ambaye anaweza akaumia. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema kwamba unajua Zari ni mtu ambaye bado hajakubali ku move on. Yaani hajakubali kwamba yeye na Diamond wameshaachana. Kwa hiyo Diamond yuko sasa hivi na maisha yake na Tanasha, na yeye sasa hivi yuko na maisha mengine. Kwa hiyo ile kitu katika moyo wa Zari ni kama imeonekana kutokuwepo kwa muda mrefu, na hata Diamond Platnumz aliwahi kuthibitisha akasema kwamba Zari hajakubali ku move on, yani kwamba ameondoka kwa Diamond. Sasa unajua unapoachana na mwanaume unatakiwa kuforget baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa havina msingi kwako, kwa sababu wao ni wazazi. Anatakiwa tu akumbuke kwamba Tiffah anahitaji mavazi, Tiffah anahitaji karo ya shule, lakini pia Nila anahitaji labda ada ya shule nini na nini, vitu kaa hizo. Let's say labda Tiffah anaumwa au Nila anaumwa, hapo ndo tutamnyanyulia simu Simba, aisee bwana mkubwa, mtoto ana hichi na hichi na hichi. Lakini hata unaweza hivyo ambavyo unavifanya, kwa sababu watu wanasema kama kweli Zari uliolewa na tumeshafahamu kwamba ndoa yako ilivunjika, kwa nini usikae ukatulia? Lakini bado unaendelea na hizi drama kwa Diamond. Kila panapokucha yeye anaibuka na hili, akiamka ataweka hili, kabla ya kulala ataweka hili. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema ni kwamba ni mtu ambaye alimpenda sana Diamond, kwa hiyo anakuwa anashindwa kukubali moyoni mwake, na light kama labda Diamond angekuwa hajakuwa na mahusiano mengine, nowadays Zari angeweza kumuomba Diamond radhi na hata angemtaka aweze kurudiana. Kwa mujibu wa mashabiki, namna ambavyo wamekuwa wakisema katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wanamwambia Zari ni Tanasha tu ndiye anayekuumiza kichwa kiasi hicho au ni nini? Mbona unakuwa hivyo? Kwa hiyo mambo ni mengi, muda hautoshi. Kupitia Insta story ya Zari kuna kitu fulani hivi alikiandika, ni kama kuja kujibu, kulikuwa kuna message fulani ambayo ilikuwa ikisambaa katika internet. Kwa hiyo Zari alikuja kuitolea ufafanuzi, lakini watu wakahoji wakasema, Zari, mbona tushasahau sisi, siku tatu zimeshapita, leo ndo unakuja kutukumbusha? Kwani ungekaa kimya ungeugua, ungepata degedege, ungeugua dengue, ungepata kisonono au ndo kiherehere na kuwashwa juu. Jamani, Watanzania mna mambo. Kama ambavyo nafahamu, tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 Diamond Platnumz alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, na mwaka huu ameisherehekea, ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi wa 10, na Mwenyezi Mungu akazidi kumbariki kwa baraka kubwa sana, akaweza kumpatia dume lake la mbegu, akampatia mtoto wa kiume ambaye amezaliwa na Tanasha Dona Oketch ile siku ya tarehe 2 pale Aga Khan Hospital jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo watu tukawapongeza, vitu vingi vikatokea. Lakini sasa kama ambavyo unafahamu, Zari na Diamond wao ni wazazi, wana watoto wawili sasa, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Mwaka jana Diamond alimuishi Zari wakiwa wameshaachana, kwa sababu waliachana tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018. Ilipofika tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2018, Diamond Platnumz alijitoa akamuishi Zari birthday, akamtakia heri ya kuzaliwa, akamwambia na kuheshimu sana, yani hata kama kitokea kitu gani, baraka za watoto wawili ambao umeweza kunizalia katika tumbo lako hazitoweza kufutika katika kitu chochote kile. Akasema ndo maana hujaniona sehemu yoyote ile nimekuzungumzia mabaya, hata nikienda kufanya interview siwezi kusema kwamba labda Zari alinikosea hichi na hichi, na ingawa wewe umeshaanza kuzungumza, lakini mimi siwezi kuzungumza. Kwa hiyo Diamond akamemuishi Zari vile birthday party na wish katika siku yake ya kuzaliwa. Lakini pia Zari ilipofika tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2018 akamuishi pia Diamond Platnumz, akamwandikia happy birthday mwenye vikima vyake, akaposti vile, akaposti wale watoto, alafu akasema happy birthday mwenye vikima vyake. Watu wakahoji, what the meaning of vikima? Vikima ni kama mnyama fulani vikinaitwaga Au kidude fulani kidogo, yani kama sijui watu wengine mnatafsirije, lakini mimi ninavyoelewa ni unaona alivyopimbi, kuna kimnyama fulani kipo kama pimbi kinaitwa kima, ndivyo kilivyo kwa mimi ambavyo nimewahi kukiona. So sijajua kwa wengine huwa wanatafsirije. So watu wakaanza ku doubt mitandaoni, huyu akazungumza hili, kila mtu akanazungumza kwa mtazamo wake. Sasa ile tarehe 2 mwezi wa 10 juzi, kuna ilikuwa ni comment fulani ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ile comment ilionekana kwamba aliye comment pale ni Zari. It means kwamba kuna mtu ambaye alimuishi Diamond Platnumz birthday katika ile tarehe yake ya kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa 10. So Zari akaenda kudropisha comment yake, na ilivyokuwa ikionekana ile comment ni kama vile ametoa neno fulani hivi ambalo sio zuri. Account ilikuwa inaonekana kwamba imecomment ile ilikuwa ni account ya Zari, kwa sababu Zari the Boss Lady yuko verified, ana kile kitiki cha blue. Wapo watu wengi ambao wanatumia jina lenye account kama zake, yani account zenye jina kama lake, I mean kwamba kuna wale Zari Daily, kuna Zari Fancy, kuna yani kila mtu ana na hadi mwingine unakuta anatumia hivyo Zari the Boss Lady, lakini kuna utofauti wa herufi. Unaweza kukuta ame double A katika pale ile Boss Lady, au pale kwenye Zari ameongeza A au nini na nini, lakini zinakuwa ukisoma kwa haraka zinafanana. Lakini watu waliitambua kwamba ni account ya Zari ni kwa sababu waliona kile kitiki iko verified, wakasema okay, huyu atakuwa ni Zari. Ikaa amecomment kwamba hebadhi mwanaume suruali, hebadhi mwanaume suruali. Tena ile mwanaume alikosea kuiandika, akawa ameandika hebadhi mwanaume suruali. Watu wakasema he, unamuishi mzazi mwenzako mwanaume suruali kweli? Wewe Zari, mbona hata kama si bora ungekaa kimya, unajua. Yaani unamwambia mwanaume ambaye amekufanya tayari ulikuwa umeshakuwa na watoto wale watatu sawa, lakini alikupa baraka ukapata mtoto wa kike Tiffah, lakini pia ni mwanaume ambaye unatakiwa kumheshimu, amekuzalisha, una watoto wake. Leo hii unamuishi mwanaume suruali, si ni bora hata ungesema hebadhi baba T, hebadhi baba Nilan, hebadhi Simba, au vyovyote vile ambavyo ungeweza kumuishi, lakini unamuishi mwanaume suruali. So kila mtu akawa anajaribu comments kwa namna tofauti tofauti, watu wakadiscuss, wengine wakasema ni kweli Zari hajataka kumove on, anaendelea kumuonea wivu Tanasha, anaendelea kumchokonoa Diamond. Comment ilisambaa sana kama uliiona. Sasa kumbe Zari anavyokuja amekuja kueleza na kusema kwamba hajafanya vile yeye, ni watu walitengeneza. Amesema kwamba siku hizi internet inaweza kufanya chochote kile inachojisikia, na akasema alikuwa busy na mwezi wake wa kuzaliwa akisherehekea, kwa hiyo hakuweza kuwa na wazo la kumuishi mtu mwingine birthday. Sorry but not sorry. Zari bwana kupitia Insta story yake alikuja kutolea ufafanuzi hiyo comment, akaandika hivi, aliposti katika Insta story yake akaandika hivi: that was someone edited the internet will do anything these days. I was still busy parting my birthday month away. I had no time to wish others. Sorry but not sorry. Akamemaliza vile akimaanisha kwamba kwanza akimaanisha kwamba that was someone edited. Kuna watu ambao waliweza kuedit upumbavu, kuna watu ambao walifanya upumbavu vile ambavyo wameandika hiyo birthday mwanaume suruali, akimaanisha sio yeye, na akasema kwamba nowadays internet inaweza ikafanya chochote inachojisikia, ikamuedit sura. Kiukweli kuna baadhi ya matukio kama unakumbuka yalitokea, tukaambiwa huyu sio yeye, huyu sio yeye, na watu walikuwa wanaona ni sura kabisa, wanasema huyu ni fulani. Unaona vitu kama hizi zimetokea. Hata juzi tumesikia kwamba kuna video imemwonyesha dada mmoja ambaye ni mwanamuziki nguli sana pale nchini Kenya, na wakasema kwamba anafananishwa na Akothee, ambaye yaani kuna video ilikuwa inasambaa ambayo sio nzuri, watu wakawa kama vile wanaifananisha na Akothee. Akothee alikuja akasema kwamba sio yeye, hajafanya vile. So kuna watu wakasema kwamba yani siku hizi internet imekuwa extra zaidi, yani imeenda mbali zaidi, inaweza ikamchukua Tuma ikaweka sura ya Tuma afu akafanya kitu cha ajabu ambaye si Tuma aliyefanya vile. That's why Zari akasema kwamba mtandao siku hizi au internet inaweza kufanya chochote kile ambacho inajisikia kwa sasa hivi, na akasema alikuwa busy sana, I was still busy parting my birthday month away, kwamba nilikuwa busy sana nikisherehekea mwezi wangu wa kuzaliwa, kwa hiyo I had no time to wish others, sikuwa na muda wa kuwawish watu wengine. Sorry but not sorry. Kile kimoji cha kucheka kwamba samahani lakini naomba unisamee. It means kwamba alikuwa busy kusherehekea mwezi wake wa kuzaliwa, hakuweza kumuishi Diamond, kwa hiyo kama anaweza kumsamehe. Watu wakasemaje, hii story yako ina maana gani? Kwa sababu tayari hata Diamond hakukuishi katika birthday party yako, ungekausha tu kwa sababu huna makosa hata ya kukuishi, lakini kuja kujiandikisha hivi na hali ya kuwa birthday imeshapita ni kutaka watu wakuzungumze, Diamond akulaba aweze kukuplease. Sorry Mama T, hata mimi Pia nilighafilika katika birthday party yako, sikuweza kukuwish, it's okay. Kila la heri katika mwaka wako mpya ulioongeza, it's okay. Watu wakasema hivyo, na watu wengine wakasema kwamba maybe labda alitarajia watu watamuhoji, mbona hujampongeza Diamond kupata mtoto mpya, vitu kaa hizo, lakini hakuna ambaye ameweza kumuuliza, labda kama ataweza kupata fursa ya kufanya interview. So unajua interview za Zari ambazo huwa zina kiki ni zile ambazo zinafanyika Tanzania, na ndio maana yeye akitaka kufanya interview huwa anakuja Tanzania, kwa sababu anajua Tanzania ndio sehemu pekee ambayo anaweza akapata trending, akawa trending, sio kule Pretoria au pale Jinja kwao nchini Uganda, wanakuwa kama vile hawana nani, lakini akija Tanzania akifanya interview tu hapa basi ina kiki, naye mwenyewe anapenda kwa sababu anajua Watanzania hivyo, basi tuishie hapo. Kwa hiyo akawa ameandika vile kwamba kuna mtu ambaye aliedit upuuzi, na akasema siku hizi internet inaweza kufanya chochote kile, na akaelezea kwamba alikuwa busy kusherehekea mwezi wake wa kuzaliwa na hakuwa na muda wa kuweza kumwishi mtu mwingine birthday, so ataweza kumsamehe. Kwa hiyo Zari ameweza kuandika hicho, watu wakasema kwamba tuliza ngenga bitukinao, sijui kwa nini namuita bitukinao. Haki ya Mungu, kuna vitu vingine unajikuta tu unakuwa happy, unacheka. Zewe ambavyo mtandaoni huwa wanamtreat Zari, unatamani hata angekuwa dada yako upige wote, yani ufumue, lakini ndio hivyo, ndio maisha aliyochagua, si ndio? Ndio maisha aliyochagua. Kwa hicho ndicho ambacho Zari aliweza kama kumwambia Diamond kwamba yani kuna mtu tu aliweza kuedit upumbavu, yeye anatambua kwamba mtandao siku hizi unaweza kufanya chochote, na alikuwa busy kusherehekea mwezi wake wa kuzaliwa, kwa hiyo hakuweza kuwa na muda wa kumuishi mtu mwingine, but sorry, akawa amemwambia, amempraise Diamond kumwambia lakini samahani kwamba sikukuishi, naomba unisamehe, ila aliyefanya vile ni mpumbavu. Amini labda ile neno la mwanaume suruali Diamond lilikuwa limemtouch, ndio maana Zari akaja kukria kwamba sikuweza kufanya vile mimi, au labda Diamond alimtafuta kumwambia kwamba kwa nini unaniita mwanaume suruali au kwa nini imekuwa hivyo. So hatuwezi kujua imekuwaje, lakini mwisho siku Zari ameweza kutolea ufafanuzi na kusema aliyefanya vile sio yeye, na kuweza kumpraise, kumuomba radhi Diamond kwamba kwa kuwa hakumuishi alikuwa bize kusherehekea mwezi wake wa kuzaliwa. Lakini tukirejea kwa Lukamba Official ambaye ni mpiga picha wa Diamond Platnumz, nilikwambia pia Lukamba ame make headline baada ya kuweza kumzungumzia Zari kwa namna tofauti sana, akisema kwamba Zari alikuwa akimsumbua au alikuwa kama vile, yani unajua ile mtu umelala asubuhi anakukurupua, yani ni mtu fulani ambaye alikuwa yuko anapenda sana picha. Lukamba alifanywa interview akaulizwa katika mashem zako, so unajua Diamond amekuwa na wanawake wengi, na Lukamba ameanza kumpiga picha Diamond since yuko na Zari, anampiga picha kipindi hapo baada ya Kifesi kuondolewa, kwa sababu Zari ameanza mahusiano na Diamond, amemkuta Diamond akiwa na Kifesi, mpiga picha yake maarufu sana, akaachana na Kifesi ndo akaja Lukamba. So Lukamba pia amemkuta Zari, kwa hiyo alikuwa akienda kule Pretoria, Afrika Kusini, wakiwa na Diamond Platnumz, kwa akaulizwa katika mashemeji zako, na I mean alikuwa akiulizwa labda kati ya Zari na Tanasha, kwa sababu ametoka Zari amekuja Tanasha, ni yupi ambaye huwa anakuboa hata muda mwingine unaenda kumwambia boss kwamba da, hapa shemu amezingua kiukweli, imenikata. Vitu kama hizi zinatokea katika maisha ya kawaida. Unaweza kuwa ni dereva wa yani una bosi wako alafu unakuwa unamuendesha, inatokea muda mwingine unamuendesha mke wake, unakuta anakuwa anakusumbua sana. Kwa mtu mwingine anaweza kwenda kumwambia boss, ah, mama amekuwa hivi, amekuwa hivi, kitu kama hichi amenifanyia, sikuweza kumwambia yeye, lakini kilinikwaza. Kwa hiyo akaulizwa na Lukamba, je, kwa upande wako wewe ambao unaona kati ya mashemeji zako hawa wawili ni nani ambaye amekuwa msumbufu au alikuwa akikukata kabisa? Akasema no, hakuwa ananiboa, ila mtu ambaye alikuwa ana heka heka nyingi sana alikuwa ni Zari. Akasema alivyokuwa kule Pretoria Afrika Kusini, anasema sangia saa 12 amelala, Zari anamuamsha kwa sababu Zari anatakiwa saa 2 kamili awe kazini, na anakuambia Afrika Kusini kuna baridi kali sana, kwa hiyo anakuwa amelala, anasikia Lukamba, akasema ukishasikia tu sauti unajua ni nani. Lukamba njoo, anaenda nataka picha anaenda anampiga picha, alafu anamwambia ukiedit utanitumia, na anamwambia it's okay nitakutumia. Kwa hiyo Zari anaondoka. Lukamba anasema muda mwingine ukuta yani baridi kali, labda kuna mlilala club hivyo hivyo na nini, baridi, mtu ndio umepumzika ile alfajiri, unaamshwa kwenda kumpiga picha. Na Zari ni mtu ambaye picha zake akipigwa mpaka aziedit ndio aweze kuziposti. Watu kama hao hapo, zile too much filter ambazo siku ile walimchamba, unakuta ni mpaka editiwe zile rashes lashes katika uso zitoke, sababu tunavyowaona vile kwenye picha ni kweli tukutane nao live huwa tunawashangaa kwa sababu panakuwa na utofauti, umeona. Kwa hiyo inabidi kwanza Lukamba apitishe editing pale, picha ipambwe pambwe vizuri, kama kuna sehemu unajua siku hizi watu wanaongezewa hadi hips. Mpiga picha anakupigia picha uko kama wengine tulivyo hapa wembamba, alafu nakuta mtu anaenda kuongezewa kihips. Jamani, vile vihips fulani vya kuchomoza. Niliwahi kuona picha fulani vya official, ilikuwa ni ya official Kimnana. Kimnana alipiga picha, alishonewa nguo na mtu mmoja anaitwa Specials. Specials alimshonea nguo official Kimnana. Kimnana akavaa ile nguo vizuri, alafu akaenda location kupiga picha. Yule mpiga picha akamwongezea Kimnana hips. Alafu yule aliyeshonea nguo akaja kuposti ile nguo kawaida, sasa akaonekana ana hips. Ili trend sana katika mitandao. Watu wakasema, he, kumbe sio hips yako, umeongezewa. Kwa hiyo vitu kama hizo huwa zinatokea sana kwa baadhi ya wapiga picha. Kwa hiyo hata Zari alikuwa akiweza kumshurutisha sana Lukamba, na ni kama dongo kwenda kwa Zari, lakini Zari ni kama vile ameonekana kuumizwa na kitendo hicho. Watu wakawa kama kuna sehemu watu waliposti wakamtag Zari kwamba umeiona hii, akaa kama vile mtu fulani ambaye hawezi kujibu chochote, kwa sababu Zari amekuwa ni mtu ambaye anaweza kataniwa akajibu, akitagiwa sehemu penye sehemu ya kuweza kujibu anajibu. Watu wakasema kwamba itakuwa imemkwaza, sasa ameamua kuikalia kimya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekisema Lukamba. It means kwamba Zari na Tanasha, Tanasha ni bora kuliko Zari. Anamaanisha kwamba Tanasha si mtu wa kumsumbua sumbua, kwamba Lukamba nipige picha hichi na hichi, kwa hiyo iko hivyo. Unaweza pia ukadropisha comment yako ukatuambia katika hichi ambacho Zari amekifanya kuweza kutolea ufafanuzi ile comment na kumpraise Diamond Platnumz kwamba alikuwa busy na mwezi wake wa kuzaliwa hakuweza kumuishi. Wewe unaichukuliaje hii? Ni bora angekaa kimya au ni bora hivi ambavyo amekuja kujibu kuliko angeonekana amemdharau kumuita mwanaume suruali? Unaweza ukadropisha comment yako. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.